Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza leo. Mungu ametupa neema, tunaenda kujifunza juu ya ishara 11 yupo anakubadilisha kupita kawaida. Ishara 11, Roho Mtakatifu yupo anakubadilisha kupita kawaida. Kuna wengi leo duniani hawajui wafanyeje kwa sababu giza limewafunika, lakini ukisoma kile kitabu cha Wagalatia 5:22 na 23 anakuambia, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na fadhili na uaminifu, upole kiasi, na juu ya mambo hayo hakuna sheria. Lakini ukisoma Wagalatia 5:16 anakuambia, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza tamaa za mwili. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 6, maandiko yameweka wazi kabisa, yanasema, nami niliaminilo ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu ataimaliza mpaka siku ya Kristo Yesu. Lakini ukisoma Yohana 1 mstari ule wa 16, maandiko yameweka wazi, anasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema na juu ya neema. Na neema ni Kristo Bwana aliyekuja kwenye maisha yetu. Na hapa tunaangalia kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17, maandiko yanasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, sasa ona ni mapya. Lakini cha ajabu sana tukiangalia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1:8 anaweka wazi mambo mengi yanayoweza kutuongoza kwake. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata miisho ya dunia. Lakini nataka tuangalie kitu hichi ambacho pia kinaweza kumsaidia mwanadamu anapoanza kutembea na Kristo, anapoanza kutembea na Roho Mtakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Lakini tuache hapo, tuje moja kwa moja twende mstari wa 4 Yohana wa kwanza, anasema ndani yake huyo Bwana Yesu Kristo au neno lake au Roho Mtakatifu ndimo kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Tukiangalia mstari wa 14 anakuambia naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wa mwana pekee wa Baba atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo ni mambo makubwa na ni mambo ya ajabu tunapoanza kuyaona yakibadilika kwenye maisha yetu kupita kawaida. Tunapomruhusu Mungu wa kweli aingie kwenye maisha yetu, Roho Mtakatifu tunapomruhusu, damu ya Yesu Kristo, mwili wake tunapouvaa, lakini pia na Roho wa Baba anapokubali au tunapokubali atawale nafsi zetu. Sasa kuna vitu utaanza kuviona hivi vitu 11. Cha kwanza ni kupoteza ubinafsi na kuanza kujitoa kwa ajili ya Mungu na watu wake. Lakini cha pili ni furaha ya kimungu. Maandiko yanasema furahini, nasema furahini siku zote, upole wenu ujulikane na watu wote. Ukisoma kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. Lakini tatu ni utulivu wa kimungu unaanza kufanya kazi ndani yako. Lakini nne ni uvumilivu usio wa kawaida unaanza kufanya kazi ndani yako. Lakini tano ni kuwa mwema. Lakini sita ni kutegemewa, unaanza kuwa tegemewa na unategemewa na watu. Ina maana unakuwa mwaminifu katika kila unachokisema na unatimiza ahadi kama Bwana, kama Roho Mtakatifu anavyotimiza ahadi zake kwa wanadamu. Saba ni utu kama Kristo, ina maana unaanza kutembea kwa upendo, kwa huruma na tabia za kiungu. Lakini nane ni kujijua na kujitambua vizuri, wewe ni nani katika Kristo na una kusudi gani hapa duniani. Na maana Mungu anakufunulia habari za kusudi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari ule wa 11 anakuambia wazi kwamba niulize kwa habari ya mambo yajayo, niulize kwa habari ya kazi, niulize kwa habari ya wana wako, watoto wako, mimi Mungu niagize mimi. Lakini tisa ni wema na heshima. Ukisoma kitabu kile cha Yakobo 1:27 anakwambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane katika dhiki zao na kujitenga na dunia pasipo na wao. 10 ni kuchukia dhambi na kupigania utakatifu. Maandiko yanasemaje? Tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Na Isaya 59:1-2 anakwambia mkono wa Bwana haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Mithali 28:13 anakwambia hivi, afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. 11 na mwisho ni kiu ya maombi na neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Soma Waebrania 4:12 mpaka 13. Lakini neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Soma kile kitabu cha Ufunuo 19:13. Lakini pia neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Soma Yohana 1:1 mpaka 14. Lakini lazima tuombe bila kuchoka, Luka 18:1. Lakini pia tuombe bila kukoma, soma wa Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Lakini pia tuombe kwa bidii, soma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus name. Shalom.